كلما جن ظلام زاد في قلبي الحنين.
Ndugu zangu Waislamu, watu watatu wa motoni, kwamba watu hao watatangulia, wataingia mapema, ndipo baadaye kwamba watafuatia watu wengine. Je, watu watatu hawa ni watu gani? Je, watu watatu hawa kwamba je, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia ni mzinifu? Je, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba ni mshirikina? Je, mtume alitufundisha alituambia kwamba ni mlaji riba au ni mlaji rushwa? Je, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia ni muuaji? Mtu wa kwanza ambaye anatuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo mtu huyu atatangulia mapema, ni rajulun ustushhida fi sabilillah, ni mtu aliyekuwa shahidi aliyeuliwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliuliwa kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bado mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mtu huyu atakuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Lakini kwa sababu gani kwamba atakuwa wa mwanzo mtu huyu katika hao watu watatu? Kwamba yeye tayari anaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kuweza kuitetea, kuitoa katika mikono ya makafiri, lakini bado kwamba mtu huyu atakuwa ni mtu wa kwanza. Sasa mtu huyu bila shaka kwamba atasimamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama na kuulizwa, fima kutilta, uliuawa kwa sababu gani? Uliuliwa kwa ajili gani? Kwa sababu yeye moja kwa moja alihisi kwamba tayari anainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuulizwa, fima kutilta, uliuliwa kwa sababu gani? Kwa ajili gani hata ukauawa? Bila shaka kwamba mtu huyu atajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atasema kwamba qataltu hatta stushhidtu fika, kwamba niliuawa kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kuitetea dini yako Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana nikauawa hali ya kuwa ni shahidi katika kuipigania dini yako. Lakini papo hapo tuelewe ya kwamba ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anajua, si kwa kuwa kama hajui. Ndiyo maana kwamba hapa pia akamuuliza huyu kijana. Lakini pia papo hapa tusisahau ile hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatuambia kwamba inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii miili yenu wala haangalii sura zenu, bali anaangalia katika mioyo yenu kwamba kuna nini. Hapa ndipo ikhlasi ya mwanadamu inapopatikana. Inawezekana kwamba wewe unafanya, lakini katika nafsi yako, katika moyo wako hakuna kitu hicho. Sasa hapo ndipo ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia mtu huyu kwamba qatalta, kwamba wewe kwamba ulipigana lengo na madhumuni kwa lengo la kupigana kwamba wewe ili uonekane jariun ay shujaa, ili uonekane kwamba wewe ni shujaa. Lakini sasa pale aliposema kwamba yeye kwamba amepigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia kadhabta, umedanganya. Kwa maana hiyo amesema uongo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo hapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia mtu huyu kwamba wewe ulipigana ili uonekane kwamba ni shujaa, faqad qila, na ukasifiwa. Unapigana nia na madhumuni kwamba mtu fulani akuone au fulani akuone, uonekane kwamba wewe ni mpiganaji mahiri, lakini kumbe sivyo. Ndio maana kwamba tufahamu ya kwamba Allah haangalii viwiliwili wala haangalii sura, bali anaangalia katika nafsi zetu kuna nini.
Sasa kutokana na ile sababu iliyomfanya kwamba yeye akaweza kupigana kwa ajili hiyo kwa lengo la kuweza kusifiwa, faqad qila, na akasifiwa, basi ndiyo miongoni mwa sababu itakayopelekea mapema kuingizwa katika moto wa Jahannam. Ama mtu wa pili ambaye atatangulia naye mapema katika moto wa Jahannam ni rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qaraa al-Qur'an. Mtu wa pili ni yule mtu ambaye alijifundisha elimu, baada ya kuisha kuipata elimu akaifundisha na vile vile na akasoma Qur'an. Lakini tukiangalia wengi katika jamii zetu, tunasoma elimu ya dini, tunasoma elimu ya akhera, lakini bado kwamba tunasoma lakini kuifanyia kazi hatuifanyii vile ambavyo inavyotakikana. Sasa mtu wa pili ndivyo atakuwa ni mtu huyo, mtu ambaye kajifundisha elimu wa allamahu, kisha na yeye baada ya kuisha kuipata akaifundisha, wa qaraa alquran, na akaisoma vile vile kwamba Qur'an, kwamba ameisoma Qur'an kwa riwaya tofauti tofauti unazozifahamu wewe, ikiwa ni riwaya 5, ikiwa ni riwaya 7, ikiwa ni riwaya 10, kwamba zote hizi yeye anazifahamu vizuri. Lakini papo hapo bila shaka kwamba tufahamu ya kwamba mtu huyu atakuja kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tufahamu kwamba hawa maulama, tufahamu ya kwamba khairun nas ba'da al-anbiya, kwamba watu bora baada ya mitume. Ala innal ulama warathatul anbiya, hawa ndiyo warithi baada ya kwisha kuifahamu. Ndiyo maana mimi na wewe tukawa tunakwenda tunafundishwa nia na madhumuni kuweza kufahamu kwamba Allah ametuamrisha nini na ametukataza nini. Sasa hapo bila shaka kwamba mtu huyu atakaposimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye pia vile vile kwamba atasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimejifundisha elimu na nikaifundisha kwa ajili yako. Pia papo hapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kadhabta, umedanganya, umesema uongo. Bali ya kwamba ataambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ulijifundisha na baadaye kwamba ukaifundisha, ili mradi kwamba wewe uonekane alimun, ni mwana chuoni mkubwa. Hukufundisha kwa ajili ya Allah, bali ulifundisha kwa ajili ya nafsi yako kwamba wewe uonekane ni alimun au qariun, au ni msomi mzuri wa Qur'ani, kwamba unajua kuisoma kwa riwaya hii, unajua kuighani kwa sauti nzuri, ili mradi tu kwamba usifikane. Lakini bila shaka kwamba mtu huyu atakuwa na yeye kwamba ataingia katika moto wa jahannama mapema, Allah atuhifadhi. Na hapa ndipo tulipo wengi katika jamii zetu, tunakuwa tunasoma elimu tofauti tofauti, elimu za dini, elimu za akhera, elimu za dini na elimu za kidunia, ili mradi baada mtu akwisha kujua anataka kwamba yeye aonekane ni bora kuliko mwenziwe. Lakini kitendo kile utakachokifanya kwamba wewe unataka kwamba uonekane ni bora kuliko fulani, kwamba mimi najua kufundisha vizuri kuliko fulani, au mimi nafundisha kwa hivi, hakuna ndugu yangu Muislamu. Elewa kufanya kwako huko itakuwa tayari unajionyesha unafanya ria.